Hutaki mtoto wako afunzwe adabu, usipeleke kwa shule aende kuchoma wengine. Abaki na wewe hapo kwa nyumba, mfunze. Anza na maths mpaka GS na kila kitu. Fundisha mtoto wako nyumbani, sio kupeleka mtoto nyumbani kwa shule boarding na umejua umeshindwa na yeye, alafu anaenda kuchoma wengine, anaenda kuchomea wengine dorm ati kwa sababu ameogopa kufanya exam. Shame on you. Let us go back to our morals. Let us go back to the principles we were raised. Our grandfathers, our aunties also participating in raising a child. Nimeenda kwa hospitali ya KNH. Very innocent young children. Na waongelesha. Mtoto sasa mkono iko hivi, mguu ilichomeka, hawezi kunja, hawezi nyorosha, amekaa kwa wheelchair. Alitoka kwao kama anajua ameenda kusoma na alikuwa tayari kukalia mtihani, lakini mwingine mwenye hakuwa tayari kufanya hiyo mtihani juu mwenyewe ako lazy, ameona alipie kila mtu. Tuna bahati, tuko na customs karibu tatu pale Malaba, hapa Busia na kule Samia. Hiyo bahati pia iko na challenges, kwa sababu hapa customs gari kila second, every minute truck inapita ikitoka kule Mombasa ikipeleka vitu kule Rwanda, Congo, Burundi, Uganda, every minute. Kwa hivyo tukisema hivyo, mumesikia kuna breakout ya Ebola ama bado mjasikia? I want to caution everyone, every resident wa Busia County, mkuwe macho. Hiyo ugonjwa si mchezo. Hiyo si ile utapewa ati dawa na unaambiwa ati unaweza ishi miaka mingi. Hiyo inakumaliza within 24 hours. Mkuwe macho, hizo porous entries, kuna watu wanahepa, wanapitia zingine zenye hawapiti kwa customs. Hapo pia ikuwe izibwe, kwa sababu hiyo Ebola hatuna dawa, hatuna dawa. So prevention is better than cure. Na ninaomba sana hapa Alupe na hata hapa Busia Referral waeke kitengo mahali tu just in case tunakuwa na such a person mwenye amepata hiyo kitu akuwe quarantined in a special room. So yafaa tuanze kufikiria mbele because challenges za border towns zinakuwa mingi.